Nisamehe sehemu ya 5. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 4 tulisha pale ambapo Hans alikuwa anamwelekeza dada yake kuhusiana na kumsaidia Amina. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 5. Dada aliguna tu kabla ya kumtupia swali Amina. Kwani binti hauna ndugu yoyote yule? Ndugu zangu walinikataa tangu nilipofukuzwa na baba kabla ya kwenda kwa mwanaume wangu. Amina alizungumza vile huku akiwa analia. Alikuwa analia Amina. Wewe Hansi, hebu tuende huko mara moja. Dada alizungumza huku akiwa anajinyanyua pale chini alipokuwa amekaa awali. Akaanza kuelekea nje. Amina nakuja. Nami nikajinyanyua pia kumfuata dada alikokuwa ameelekea. Nikafika nje nilipomkuta dada akiwa amesimama pembeni ya ukuta akiwa ananisubiri. Alikuwa ananisubiri dada kule nje. Niambie sister, mdogo wangu huu unaotaka kunipatia ni mtihani. Dada alianza kuzungumza huku akiwa haniangalii kabisa usoni. Mtihani upi sasa dadangu, wakati haya yote ni mambo ya kawaida? Isitoshe pia tumesisitiziwa tuwasaidie wanadamu. Ndio nafahamu na sikatai, lakini sio kihivi. Yaani mtu hata kwao haupajui, unamchukua unaishi naye tu. Lakini fia humu ndani nitampeleka wapi mie? Au achana na kufa. Je, kama ni jambazi au ni mtu mwenye nia mbaya ni dhuru humu ndani? Yote hayo kweli unayafikiria kaka? Najua ndio umenizidi elimu, mwenza kumefika hadi chuo kikuu, lakini kwa ile kaka unakurupuka. Umekurupuka kaka. Dada alizungumza kwa sauti ya chini yenye msitizo, lakini mikono yake ilikuwa inamsaidia kuzungumza jambo lile ambalo alikuwa analitoa mdomoni. Alikuwa anazungumza kwa msitizo dada. Dada, hayo mengine ni baadaye. Tuangalie kwanza namna ya kumsaidia, alafu tufanye utaratibu wa kumpatanisha na nduguze. Sasa kwa nini usianze kumpatanisha na nduguze kwanza? Kwa kweli kaka hapo. Hapana. Hapo hapana kaka. Dada alionyesha msimamo wake. Alikuwa amekataa dada. Dada, kuwa mwelewa basi kwanza, au ni mtu wako, maana isije kuwa unanizunguka tu. Hapana dada. Nilikataa kwa nguvu huku mikono na kichwa vyote vikionyesha kukataa kule. Nilikataa kwamba hakuwa mtu wangu. Sasa kama sio mtu wako ni ya nini kumng'ang'ania? Labda ungeniambia dada, mimi nimecheza rafu, nimemtia mtu mimba na kwa ukafukuzwa. Hapo ningejua namna ya kukusaidia. Lakini hapo bado hujanishawishi kwa kweli kaka. Bado. Sasa tunafanyaje dada? Tunafanyaje nini? We mwache aende bwana. Kwani we ndo umemzaa? Au una undugu naye? Sasa je, hapa hata mchumba wako jinsi akisikia haya uchumba unaweza ukafa. Na isitoshe mpo kwenye maandalizi ya ndoa. Alizungumza dada kwa staili kuniuliza. Alikuwa akiongeza swala jingine kadri nilivyokuwa natikisa kichwa kukataa swali ambalo lilikuwa limepita. Alikuwa anazidi kuzungumza vile dada. Basi ndio hivyo. Mimi simtaki kabisa. Dada alizungumza huku akiwa ananiacha pale na kuingia ndani. Nilijiongelesha tu pale huku nikiwa napiga kiganja cha mkono wangu wa kulia kwenye paji la uso wangu. Niliamua kuingia tu ndani. Nilimkuta Amina akiwa na mtoto pale pale. Dada kuwepo pale. Nilimkuta tu Amina akiwa amekaa pale pale kwenye mkeka. Dada alikuwa ameshaingia ndani. Sasa dada, nikaita huku nikiwa najikalisha chini kinyonge. Oh, sema mdogo wangu. Sauti ya dada kutokea chumbani kwake iliweza kuzungumza. Hayo maji ya sukari yenyewe bado tu dada. Nilimtupia swali hilo dada huku nikimwacha Amina akicheka, naye alikuwa ananitupia swali pia. Maji ya sukari ndo nini? Utawaweza wandegereko wewe bwana. Eti ndo chai hiyo. Kumbe ilikuwa inamaanisha chai na kumbe nyinyi wandegereko. Amina kauliza huku swali lake likienda sambamba na kauli ya dada. Alikuwa anatoka chumbani akiwa na bakuli lililokuwa na vikombe vya chai. Wewe ulisema kwamba unawahi. Haya kulikoni tena unaulizia chai? Sasa si umenichelewesha mwenyewe dada bwana. Ndio Amina, si ni wandegereko wa Rufiji. Aha, dada akaweka lile bakuli mkekani.
Nawe ni kabila gani? Akaliachia swali hilo kwa Amina huku akiwa anajinyanyua. Mimi ni Mchaga. Asa mbona ni mweusi sana? Kwani Wachaga wote ni weupe? Amina alizungumza huku akiwa anacheka. Ndio. Mimi ndo nimezoea hivyo, maana kila Mchaga nayekutana naye ni mweupe tu. Hapana, sio kweli. Lakini hata hivyo babangu ni mweupe pia. Sema mimi nimechukua rangi ya mama ambaye ni Mtanga. Hapo sawa. Dada alizungumza huku akiwa anaelekea chumbani. Aliporejea alitoka na chupa ya chai pamoja na kiporo cha wali. Tulikula na mara baada ya kumaliza nilimchukua Amina wangu kwa ajili ya safari ya kurejea naye nyumbani. Bado kichwa changu kilikuwa kikinigonga juu ya pakumpeleka Amina. Wakati nikiwa katika tafakari ya wapi pa kumpeleka kipindi tuko ndani ya gari kuelekea Mbagala, ndipo mlindimo wa simu yangu ukasikika. Mlindimo ule ulimaanisha kwamba kuna mtu alikuwa ananipigia. Nikatoa simu mfukoni. Nilipoangalia kwenye kioo cha simu hiyo ndipo nilipokutana na jina la Blood Sister. Alikuwa ananipigia dada. Alikuwa ananipigia. Niliachia tabasamu huku kichwani nikiwa nawaza kwamba huenda alikuwa amebadilisha mawazo. Nikaipokea simu ile kwa furaha. Niambie dada yake, na si wewe wa kuniongopea mimi kweli? Nilikutana na hilo swali kupitia kwenye spika za simu yangu niliyokuwa nimeiweka kwenye sikio langu la kushoto. Kuna nini tena dada? Nikamuuliza huku nikiwa namwangalia Amina aliyekuwa siti ya pembeni yangu kama yuko makini na mimi. Nilimpotezea mara baada ya kumuona amesinzia. Wewe unakuja hapa unaniongopea huyo mwanamke ana ndugu namsaidia, kumbe ni mwanamke wako wewe? Kwa nini hujaniambia ukweli? Nilibaki tu nimedua nisijue maneno yale yalikuwa ameyasikia wapi. Nilikuwa sijui kabisa. Nilibaki tu nimedua nisijui kabisa dada alikuwa amesikia wapi maneno kama hayo. Hivi dada, unajisikia kweli unavyozungumza hivyo? Yaani we mdogo wangu ndio nimekushusha thamani kabisa yani. Joyce kanipigia simu kanieleza kila kitu. Wala usijifanye hujui. Nilishusha pumzi kwa uchovu. Nawe dada ukamwamini Joyce? Kwa nini nisimwamini wakati ameniambia amewakuta chumbani yeye akiwa kitandani? Kama sio mwanamke wako angewezaje kukaa kitandani kwako? Kitanda ambacho Joyce pia anakitumia. Dada aliniachia maswali mfululizo ambapo licha ya kumuelewesha vizuri lakini alionyesha kutoelewa kabisa. Dada alikuwa haelewi. Alikuwa haelewi kabisa dada. Akazidi kunipandisha sauti akinigombeza kupitia simu kwamba nilichofanya kwa mwenzangu hakikuwa sawa sawa. Nikakata simu baada ya kumuona nazidi kupandisha sauti. Nilikata tu simu. Meshakuwa nongwa sasa hapa. Nikajisemea huku nikiwa naishusha ile simu na kuikata. Mara baada ya kufikiria nini cha kufanya, ndipo nikaamua niandike meseji ndefu ya maelezo kisha nimtumie. Nikafanikiwa kuiandika na kuituma, nikabaki kusikilizia majibu yake tu. Safari ilizidi kusonga mpaka gari na wasili Mbagala Terminal, kuna meseji kutoka kwa dada ambayo ilikuwa imenifikia. Tulishuka na kisha kuelekea upande wa magari ya kwenda nyumbani. Nilikuwa nimemsaidia Amina kubeba mtoto. Sikuwa na namna, ikanibidi tu tupitie sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani, kwa sababu kama familia basi ndiyo hiyo ilikuwa imeanza. Tulipomaliza tuliondoka na kufanikiwa kupata gari. Siku zilizidi kusonga mbele. Amina alikuwa anaendelea kuishi nami ndani ya chumba kile kimoja, huku penzi la kuibia ibia baina yetu likiwa linaendelea. Na hata mtoto wake pia alikuwa anamuita Bahati Hans, japo nilikuwa namkataza, lakini alikuwa anaendelea kufanya vile. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndivyo alivyokuwa anazidi kuzieleza hisia zake za mapenzi juu yangu, na alikuwa anaeleza namna alivyokuwa anamchukia baba wa watoto wake. Alikuwa anaeleza vile Amina. Simu yangu ya mkononi ilikuwa inaita wakati nikiwa busy kutengeneza redio ya moja kati ya mteja aliyekuwa ameniletea ofisini kwangu. Nilipoitoa mfukoni na kuiangalia ni nani aliyekuwa anapiga, moyo ukaripuka kwa hofu sana mara baada ya kukutana na jina la Joyce. Joyce ndio alikuwa ananipigia simu ile. Nilishtuka sana mara baada ya kuona namba ile ya Joyce ndio ilikuwa inanipigia. Maswali yalikuwa ni mengi sana juu ya simu yake ile, kwa sababu ni muda mrefu sikupokea simu yake wala kumtafuta tangu alipokuwa akinikatia simu. Nikajifikiria sana juu ya kuipokea simu ile, lakini nikajikaza kiume, nikaipokea, lakini sikuzungumza chochote. Nilikuwa nasikilizia tu, maana huenda ilikuwa imejipiga yenyewe. Nilikuwa nafikiria labda alikuwa amepiga bahati mbaya, labda pengine simu yake ilijipiga. Nilipokea, lakini sikuzungumza chochote.
Halo, sauti yenye bashasha ya mrembo Joyce ikaweza kusikika. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 6. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Msimulizi ni mimi FelixMwenda.